Tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 10 kwamba kutakuwa na onyesho kubwa kabisa la Swahili International Tourism Expo ambalo kwa kifupi linaitwa SITE 2024. Onyesho hili litafanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kuimarisha network ya wafanyabiashara walio katika sekta ya utalii. Tunajua kabisa sekta yoyote ya biashara ina mnyororo wa thamani. Sasa katika sekta ya utalii, upande mmoja tuna watu ambao wanatoa huduma na bidhaa za utalii, lakini upande wa pili kuna wadau ambao wao ni wanunuzi. Sasa ili kutekeleza sera ya utalii ambayo inasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, mwaka huu wa 2024 tayari tumeendelea kupokea booking na confirmation za wadau mbalimbali wanaokuja kushiriki katika onyesho hili. Mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba zaidi ya maombi 145 za wadau kutoka katika nchi 33 duniani wamethibitisha ushiriki wao katika onyesho la Swahili International Tourism Expo. Hawa ni wadau wa ndani na kuna wadau wa nje. Kati ya nchi ambazo zimethibitisha kushiriki ambazo ni masoko ya kimkakati ni pamoja na nchi ya China, Denmark, Finland, Japan, Afrika Kusini, Hispania, India, Urusi, Oman, Uholanzi, Nigeria, Brazil, Ujerumani, Kenya, Ethiopia, Uganda, Lesotho na wakwetu hapa Tanzania. Kwa nchi zaidi ya 33 duniani zimethibitisha ushiriki wao. Kwa hiyo tunatoa wito kama bodi ya utalii ya kwamba Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa ya kutuzindulia filamu ya The Royal Tour iliyoifungua Tanzania na fursa nyingi za utalii na uwekezaji katika sekta mbalimbali za utalii. Kazi yetu ni moja tu, kutekeleza na kuendeleza pale ambapo Mheshimiwa Rais amepaanzisha. Kwa wizara yetu kupitia bodi ya utalii na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, tutakuwa Mlimani City ili kuweza kuonyesha mazao haya ya biashara, mazao yaliyoko katika sekta ya utalii, ili wanunuzi upande mmoja na wanaouza yale mazao wakutane ili kuendeleza mnyororo huu wa thamani au network ya kibiashara. Sasa huko nyuma tuliulizwa hivi theme ya mwaka huu ni ipi au kauli mbiu? Kauli mbiu ya SITE mwaka huu wa 2024 ni kwamba tembelea Tanzania kwa uwekezaji endelevu na utalii usiomithirika. Yaani hili halina mfano kwa sababu ndio onesho kubwa kabisa la utalii hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Sasa shughuli zitakazofanyika katika SITE 2024 ni pamoja na maonesho ya utalii, yani zile bidhaa za utalii ziweze kuwepo, lakini kutakuwa na mikutano ya biashara kwamba tunahitaji sasa operators wa Tanzania wakutane na operators kutoka nje ya nchi waweze kuwa na mikutano ya kibiashara ili kuweza kujenga biashara zao. Lakini pia tumeandaa semina mbalimbali ambazo wadau walioko katika sekta ya utalii waweze kupata taarifa na namna bora ya kuweza kupackage bidhaa zao ili wale wanunuzi waweze kuzinunua kwa namna wanayoitaka wao. Kutakuwa pia na jukwaa la uwekezaji. Tumefanya mawasiliano na wenzetu wa TIC, kituo cha uwekezaji, ili sasa wale wadau wanaohitaji kuwekeza katika sekta ya utalii waweze kupata taarifa sahihi ambazo zitawawezesha wao kuwekeza kwa urahisi zaidi, seamless investment opportunities zilizoko hapa nchini Tanzania. Tumewalika pia mamlaka ya mapato nchini TRA, kutakuwa na mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini pia kutakuwa na mabenki yatakuwepo pale, ili mtu aweze kujua kwamba ninawekeza Tanzania, kuna incentives kiasi gani, ni kodi zipi stahiki zilizoko katika sekta ya utalii na masuala ya kifedha yakoje pale. Lakini pia tutakuwa na ziara za mafunzo. Tunaamini ya kwamba utalii huu sio tu wa kuongelea kwenye vyombo vya habari, tunahitaji wadau mbalimbali waweze kuexperience, na tumeandaa maeneo 6 ambayo mwaka huu tutawapeleka wadau mbalimbali waweze kuyashuhudia. Focus yetu kwa mwaka huu ni ukanda wa kusini, Ukanda wa Magharibi na Zanzibar. Kwamba tunajaribu kudiversify zile tourism products, kwamba utalii wa nchi hii sio tu utalii wa wanyamapori na sio tu utalii wa kanda moja. Kwa tunaionyesha Tanzania na mazao ya utalii katika kanda zote zilizoko nchini Tanzania. Kwa kuna maeneo hapa tumeainisha ambayo tutaendelea kuyatangaza kadri tunavyoendelea na jinsi ambavyo wanaendelea kuthibitisha ushiriki wao. Kwa tuwaombe sana wadau mbalimbali walioko katika sekta ya utalii. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuweza kututangazia onyesho hili, lakini pia tutoe wito kwa wadhamini. Kazi tunayoifanya ni kubwa na ni kazi inayobeba dhamira ya nchi katika sekta ya utalii. Wengi mtakumbuka ya kwamba mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa iko kwenye 17% na mchango wa sekta ya utalii kwenye fedha za kigeni ni zaidi ya 25%. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa. Wadau watakaokuja watahitaji kuweza kushiriki katika mafanikio haya. Kwa hiyo karibuni sana wadhamini, tunaendelea kuwafuata mmoja baada ya mwingine, yawepo mabenki, kampuni mbalimbali za simu, taasisi zingine binafsi, lakini pia mashirika ya umma ambayo yana uwezo wa kifedha, tunayakaribisha yaweze kuonyesha namna ambavyo wanasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii huu. Kwa karibuni sana Mlimani City tarehe 11 hadi 13 mwezi wa 10 ili tuweze kuleta mapinduzi katika sekta ya utalii hapa nchini Tanzania. Na nimekumbushwa hapa na Gen Z kwamba tusisahau zile hashtag zetu zile. Hashtag yetu moja inasema SITE 2024, lakini kuna waite waje 255. Kwa hiyo waendelee kuangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tuendelee kutag katika mitandao yetu ili kuweza kupata taarifa zaidi za nini kinaendelea katika sekta hii ya utalii Mlimani City mwezi wa 10 tarehe 11 hadi tarehe 13. Tuna malengo mengi. Kwanza, takwimu za utalii hapa nchini zinaendelea kukua, lakini tunaamini tunaweza kufanya zaidi, na kuna baadhi ya masoko ambayo hatujayafikia kabisa kwa idadi ya watalii au yanafanya kidogo zaidi ya matarajio yetu. Kwa mfano, tunafurahi kuona nchi mbalimbali kutoka bara la Asia zikithibitisha ushiriki wao. Kwa wale mnaokumbuka, tumewahi kushare na nyinyi takwimu ya kwamba katika watalii 1,800,000 waliotoka nje ya nchi mwaka jana, nchi mbili kubwa za bara la Asia hazikuwemo katika 15 bora. Yaani India ina watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 500, lakini haikuwa kwenye top 10, ilikuwa namba 14 mwaka jana. China ambayo ina watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 haikuwepo pale katika nchi 15 bora. Lakini kuna nchi kama Indonesia, tumekuwa na mawasiliano mazuri sana na Indonesia, wameshakuja mara mbili, tumewahost hapa Tanzania, na ni nchi ambayo katika mipango yao ya kiuchumi itakapofikia mwaka 2050 Indonesia itakuwa ni nchi ya 4 kwa ukubwa wa kiuchumi duniani. Kwa ni fursa yetu kama nchi sasa kujialign mapema na Indonesia ili inapokwenda kufikia kuwa super power tuwe nao kiuchumi na katika mashirikiano ya kibiashara. Kwa hiyo tutaendelea kutangaza, na wao pia wamethibitisha ushiriki wao. Kwa tunahitaji kukua kwa sekta ya utalii katika masoko mapya. Kwa haya tulionayo ya Ulaya na Marekani tunayo na ya Afrika, lakini sasa tuna diversify ili twende katika nchi ambazo hazijatuletea watalii wengi. Tulichofanya, tumefanya analysis au tathmini ya nchi ambazo zimekuwa zikituletea watalii wengi kwa zaidi ya miaka 10. Na ni kweli ukiangalia katika hizo nchi, mataifa mbalimbali ya Amerika ya Kusini hayamo kabisa. Nchi kama Brazil, yani haiko hata katika top 15. Nchi kama Cuba. Lakini tumefanya kazi na balozi zetu, na hapa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ziara yake ya Cuba alijionea fursa nyingi na akatoa maelekezo ya namna bora ya kuzalisha mazao mapya ya utalii ili kuwavutia ile lea mpya ya wageni. Ni kweli kwamba nchi kama Brazil na yenyewe haikuwemo, lakini kuna juhudi tumezifanya za maksudi. Kama mtakumbuka, balozi wetu wa Brazil Profesa Adelardus Kilangi alifanya mkutano mkubwa sana na wadau wa sekta ya utalii kupitia onyesho moja kubwa linaitwa WTM Latin America.
Kwa hiyo tulikwenda kule na taasisi zetu tukatangaza utalii wa Tanzania, na Mheshimiwa Balozi akawaalika wale wa Brazil kuja Tanzania. Kwa juhudi tulizofanya kipindi kile kimeshaanza kuzaa matunda. Tumepokea makundi manne ya wadau wa sekta ya utalii ambao wako tayari kuja Tanzania, na kuna vitu vingi ambavyo tunaangalia pale. Kwa hiyo tumeshaanza kampeni ya kuiattract South America, lakini pia tunaongea na wenzetu sasa wa mashirika ya ndege, ya viwanja vya ndege, ili kuweza kurahisisha ujio wa ndege za kimataifa au mashirika ya kimataifa kuja Tanzania, sababu wengi wanakuambia inachukua masaa zaidi ya 18 mpaka 24 kufika Tanzania kutoka katika hizo nchi zao. Kwa hiyo tunaongea na wenzetu wa viwanja vya ndege, na hapa naomba nimshukuru sana kiongozi mpya wa kiwanja cha ndege cha viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa juhudi kubwa ambayo naye ameanza nayo ya kuanza kufungua milango kwa mashirika kadhaa yaweze kuja hapa, na tunaongea na wenzetu wa Air Tanzania ili na wao pia waweze kufungua ruti mpya ili wale ambao wanashindwa kufika Tanzania kiurahisi waweze kupata ruti za kuja, kwa sababu utalii ni pamoja na air travel. Usipo unlock air travel, matokeo yake itakuwa ngumu sana kufika katika destination yetu. Kwa hiyo kama taasisi za serikali tunafanya pamoja ili ku unlock hizi barriers, lakini kutangaza ili wakiweza kuja waweze kupata experience ambayo inaitwa seamless experience.